وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yaqulu jalla wa ala: fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar inni lakum minhu nadhirun mubin. Ndugu zangu Waislamu, tumemhimidi Allah, tumemtakia rehma na amani Rasulullah. Mwenyezi Mungu yuwatuambia katika surati Dhariyat, fafirru ila Allah, basi kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Inni lakum minhu nadhirun mubin, hakika mimi ni mwonyaji kwenu wa kubainisha nitokae kwake. Fafirru ila Allah, basi kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu, basi fanyeni haraka kuendea katika kwenye utiifu wa Mwenyezi Mungu. Fafirru, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu, fanyeni haraka kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Mara nyingi tunapokuwa twatoa darsa, utasikia baadhi ya watu hawa saa zote tu ni akhira akhira, hata mambo ya dunia hawatuelezi. Na kuomba uniazime masikio yako. Allah yuwasema fafirru ila Allah, basi kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tuko duniani, maulama wanatuambia ij'ali dunya majlisain, ijalie dunia iwe ni vikao viwili. Hii dunia ambayo sisi twaishi, hii dunia ambayo Allah kwa utukufu wake ametujalia sisi tukawa ni binadamu, tukawa twaishi kwenye hii dunia. Ij'ali dunya majlisain, ijalie dunia iwe ni vikao viwili. Majlisun fi talabi al-akhirah, kikao kimoja iwe wewe utaiomba akhira. Kikao kimoja itakuwa wewe watenda mema yatakayokusaidia akhira, huku ukimwomba Allah kutakabalie amali na matendo yako. Ij'ali dunya majlisain, ijalie duniani iwe ni vikao viwili. Majlisun fi talabi al-akhirah, moja iwe ni kuomba akhira. Kikao kimoja wewe wamuomba akhira, watenda mema yatakayokusaidia akhira, huku ukimwomba Allah kutakabalie amali na matendo yako. Wa majlisun fi talabil halal, na kikao cha pili iwe ni kikao cha kutafuta kuomba riziki ya halali. Kikao cha kwanza ni kuomba akhira, watenda mema. Kikao cha pili ni talabil halal, iwe maadamu wewe uko duniani wajaribu kutafuta na kuomba riziki ya halal. Katika wake wema alisikika mke mwema, mumewe kila akitoka kwenda kazini, mumewe anapotoka kwenda kutafuta riziki humzuia, akamwambia, sikia, mke mwema amwambia mumewe saa ile yuwatoka sasa, yuenda kutafuta riziki, yuenda kutafuta halali, amwambia iyaka wa kasbil haram, E mume wangu, iyaka wa kasbi alharam, chunga mume wangu, epuka kwenda kutafuta cha haramu, kwenda kukonu watu, kwenda kudanganya watu, kwenda kuiba, kwenda kushirikiana katika mambo maovu ili upate chakula kutujilisha sisi. Iyaka wa kasbi alharam, e mume wangu, chunga, jikinge, jieke mbali na chumo la haram. Fa inna nasbiru min aljuu, sisi tutasubiri njaa. Wala nasbiru min annar, lakini hatuwezi sisi kujizuia na moto wa Jahannam. Iyaka wa kasbi alharam, e mume wangu, chunga, jikinge na chumo la haram. Fa inna nasbiru min aljuu, mke yuwa mnasih mumewe, hakika sisi tuko tayari tutasubiri njaa. Wala nasbiru min annar, lakini hatutoweza kusubiri, hatutokuwa na subra na moto wa Jahannam. Alikuja mtu kwa Al-Hasan, kwa Al-Husain ibn Ali, akamwambia inni marid, ewe Al-Husain, ewe mjukuu wa Mtume, ewe mtoto wa Saidina Ali, ewe mtoto wa Fatimatu Zahra, wewe mjua nani Fatima? Siku hiyo Bilal, siku hiyo Bilal anatoka kwenda kuadhini, anakaribia masjid, anasikia kishindo kama mtu anaponda. Akiangalia kenda, anamuona Fatima, Fatima binti Rasulillah anaponda, na Al-Hussein analia. Akifika anamwambia Fatima, Bilal, nimbebe mtoto au niponde nikusaidie kuponda? Akamwambia afadhali wewe njoo hapa uponde, mimi nitambeba Al-Hussein. Huyu mtu anamwendea Al-Hussein. Hawa ni wajukuu jamani, watukufu mno hawa. Inasikitisha jinsi ya watu wanavyojua watezaji wa mpira. Bal kuna watu wanajua pengine, ya Allah, wanasiasa anayejua historia yake na kila kitu, president wa nchi fulani ni hawajui wajukuu za Mtume. Hana tarehe ya Al-Hasan wal Hussein. Anakuja mtu kwa Al-Hussein anamwambia inni marid. Fadhahika Al-Hussein, Al-Hussein akacheka, akamwambia faqala lastu tabiba, mimi si tabibu, mimi si daktari. Akamwambia qala la, si hivyo. Huyu mtu amwambia Al-Hussein radhiyallahu anhum jamia, qal inna maradhi dawauha indak, maradhi yangu mimi matibabu yake dawa yake iko kwako. Nataka usikize, wa kullana hadha rajul, usikize vizuri haya maradhi, na sisi sote ni mtu huyu ambaye amekuja kuleta kutaka matibabu kutoka kwa Al-Hussein radhiyallahu anhu. Qala wama maraduk, nini maradhi yako? Qal Kullama aradtu an atub udtu ila dhanb, udtu ila dhanbi maratan ukhra. Anamuuliza nini maradhi yako? Anamwambia kila nikitaka kutubu mimi narudi tena kwenye ile dhambi nalifanya tena, nalitenda tena. Kullana dhaka rajul, sote ni mtu huyo. Qal turidu minni dawaan au akthar, wewe kweli wataka dawa kutoka kwangu au zaidi ya dawa? Akamwambia nipe. Akamwambia mimi indi laka khamsata adwiya, mimi na dawa aina tano kwako. Maadamu wewe wamuasi Mwenyezi Mungu sana, waendelea kumuasi, basi anamwambia yafuatayo: in aradta an ta'si llaha fa'sihi fi mulkin ghairu mulkih, ukitaka kumuasi Mwenyezi Mungu basi muasi Mwenyezi Mungu katika ufalme ambao si ufalme wake. In aradta an ta'si llaha fala ta'kul min rizqi llah kaifa tatajarra an ta'kula min rizqihi thumma ta'sihi, ukitaka kumuasi Allah basi muasi, shauri yako hilo, lakini usile katika riski yake. Heshima gani hiyo ulionayo? Adabu gani hiyo ulionayo? Moyo gani huo ulionao? Inawezekana vipi wewe utakula katika riski yake na huku kimaasi? Akamwambia hadhi as'abu min ukhtiha, hili ngumu zaidi kuliko lile la mwanzo. Akamwambia in aradta an ta'si Allah, ukitaka kumasi Mwenyezi Mungu, faasihi fi makanin la yaraka fihi, basi wewe maasi Mwenyezi Mungu pahala ambapo hakuoni. Ihsan, katika ihsan, an ta'budu Allaha kaannaka tarah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wewe unamuona. Ta'budu Allaha kaannaka tarah fa in lam takun tarah, ikiwa wewe humuoni basi yeye anakuona. Akamwambia in aradta an ta'si Allah, ukitaka kumuasi Mwenyezi Mungu, faasihi fi makanin la yaraka fihi, basi muasi Mwenyezi Mungu pahala ambapo hakuoni. Amwambia in aradta an ta'si Allah wajaaka malakul maut faqul lahu akhirni hatta atub, ukitaka kumuasi Mwenyezi Mungu ukajiona kuwa waendelea katika kumuasi Mwenyezi Mungu, wajaaka malakul maut faj'a, akakujia malakul maut, malaika ambaye amewakilishwa na Allah kuja kuitukua roho. Baadhi ya watu ati wamwita Israil, sijui hili wamelitoa wapi. In aradta an ta'si Allah, ukitaka kumuasi Allah, wajaaka malakul maut, akakujia yule malaika aliyewakilishwa na Allah kuchukua roho yako, anaitwa malakul maut, haitwi Israil, anaitwa malakul maut. Faqul lahu akhirni hatta atub, mwambie malakul maut, niakhirishe, usinifishe sasa, usichukue roho yangu sasa, hatta atub, mpaka nitubie. Na Qur'ani inatuambia hatta idha jaa ahadahumul maut, hata mmoja wao yanapomjia mauti, qal rabbi irji'un, husema e Mola wangu mlezi, irji'un, niregesheni, nirudisheni. Anamwambia Allah, nirudisheni. Ya Allah, waambie malaika, wape amri malaika wanirudishe mimi duniani. Ya Allah, waambie wasiitukue roho yangu sasa. Qala rabbi irji'un.
Kwa nini aregeshwe? La'alli a'malu salihan fima tarakt, asa ntafanya jema katika yale niliyoyaacha. Niliwahi kusema katika darsa zilizopita, yuko bwana mmoja, bwana mja mwema huyu, ambaye akifunga kila Jumatatu na Alhamisi. Kila Alhamis akishaswali asri humdhukuru Mwenyezi Mungu ilhali amefunga, halafu yeye huenda ziyaratul almaqabir, anakwenda kutembelea makaburi. Unapokwenda kutembelea makaburi, unakwenda kwa malengo mawili. Lengo la kuwaombea Mungu, si lengo la kumuomba Mungu aliyekufa. Hii ni shirk. Awe anayekuwa kwenye kaburi huruhusiwi kumuomba, bali yeye laiti atatoka atakwambia wewe umuombee. Unaingia makaburini, unasoma, unatoa salamu, assalamu alaikum ya ahla diyar. Au katika nyumba, sisi wana Adam tuna nyumba nne. Nyumba ya kwanza ulikuwa kaburini, ulikuwa tumboni mwa mamako, ukatoka ukaja kwenye dunia hii, kwenye ardhi, uko hai. Halafu nyumba ya pili hiyo, nyumba ya tatu unakuwa kwenye kabr, na nyumba ya nne ndio nyumba ya mwisho, imma jannatun au nar. Twamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku janna, ya imma nyumba ya mwisho hiyo ya nne ni janna au ni naru jahannam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku janna. Hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un. Huyu mmoja anapomjia mauti sasa humwambia Allah, irji'un, niregesheni, la'alli a'malu salihan fima tarakt. Huyu mja mwema ambaye twamweleza kila Alhamisi ilhali amefunga kisha swali asri, anakwenda makaburini, anatoa salam. Katika sunna ukifika pale makaburini unawatolea salam ya ahla diyar. Hao sasa wako katika nyumba ya tatu, katika kabr barzakh, maisha ambao duniani hawako na akhira hawajafika. Anawaombea Mungu. Anapokuwa yuwatoka sasa makaburini, anaiambia nafsi yake, ya nafsi, sitaki tujute, itokee siku anapokuja malakul maut tuseme rabbi irji'un, e Mola wangu mlezi niregesheni, la'alli a'malu salihan fima tarakt, asa nitatenda jema katika yale niliyoyawata. Sisi yaimbia nafsi yake, e nafsi yangu, mimi bado niko hai, tuendelee kutenda mema. E nafsi, usiniamrishe mimi kutenda maovu, usiniamrishe mimi kutenda mabaya, usiniamrishe mimi kutenda maasi. In aradta an ta'si llaha wajaaka malakul maut faqul lahu akhirni hatta atub. Akikujia malakul maut, basi mwambie kwa niakhirishe, usiitukue roho yangu sasa mpaka nitakapotubia. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Hilo neno tu atakuwa yuwalisema irji'un, kalla, anaambiwa hakufai tena hapo, kwisha, hapana. Innaha kalimatun huwa qailuha, ni neno tu ambalo analitamka, analisema. Mbele yao kuna maisha ya barzakh mpaka atakapofufuliwa. Maisha ya barzakh ni maisha ya kaburini. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua ambazo alizokuwa akizisoma anapokuwa katika tashahud al-akhir, akishasoma tahiyatu lillahi salawatu tayyibatu salamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi, Akishasoma shahadatain, anapomsalia Mtume, Allahumma salli ala as-salatu al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala, mpaka akifika innaka hamidun majid. Katika dua ambazo alikuwa daima akizisoma akisema, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa a'udhu bika min adhabi nar wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unilinde, unikinge, unieke mbali na adhabu ya kaburi na adhabu ya moto, nikinge, niepushe, nieke mbali na adhabu ya moto na fitna ya Masihu Dajjal. Hizi katika dua zilete katika tashahud. Ukishamaliza ile salatu al-Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ukishafika innaka hamidun majid, kariri saa zote sema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr, a'udhu bika min adhabi an-nar, wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Muombe Mwenyezi Mungu akuepushe, akuweke mbali, akutenge na adhabu ya kaburi. Tumeambiwa kuwa lile kaburi wewe pengine waliona ni shimo, ya imma rawdatun min riyadil janna, ya imma inakuwa ni bustani katika mabustani ya peponi, au hufratun min hufari niran, au pengine ni shimo katika mashimo ya motoni. Zuru makaburi, makaburi yanatukumbusha akhira. Zuru makaburi, inuka pale uwaombee maghfira, wazazi wako waombee. Rabbi ighfir li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kwanza ni dua pale unaposema tu rabbi ighfir li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, kwanza ni dua hiyo, dua ushaomba. Halafu ni maghfira, wewe unaomba Mwenyezi Mungu akughufirie, au sivyo? Halafu ni birrul walidain, unawatendea wema wazazi. Na siku zote tunasema unaposema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma, waghufirie kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo, haimaanishi kuwa wawe wao washakufa, wako hai, endelea kuwaombea. Waombee watoto wako. Rabbi Allahumma ij'al auladi banati min as-salihin was-salihat. Toka unapokuwa umeoa sema rabbi habli min as-salihin, ya Rabbi nitunukie watoto wema, miongoni mwa watoto wema. Mke mwombee, Allahumma ij'alha min as-salihat, ya Rabbi mjalie mke wangu awe katika wake wema, zawjatan saliha. Na yule mke aombe rabbi ij'al zawji min as-salihin, ya Rabbi mjalie mume wangu awe katika waja wema. Dua ziendelee. In aradta an ta'si Allah, anaendelea anamwambia wahushirta baina yadayhi yawm alqiyama, na ukafufuliwa sasa mbele ya Mwenyezi Mungu, sasa ushasimama, hufatan uratan ghurla, tunafufuliwa hatuna viatu, kilugha ya kikwetu Mombasa usema miguu mitupu, sijui ura, uchi, ghurla, mpaka kile kigozi ambacho wewe ulikuwa untahiriwa wewe mume charegeshwa. Alhabib Mtume aliposema haya maneno yalikuwa makubwa, yalimshtua Ummuna Ummu Aisha, Ummuna Ummu almu'minin, amwambia arrijalu wanisa, yani watafufuliwa wanaume na wanawake wakiwa hali hii uchi. Amwambia siku hiyo utisho wake, uzito wake yanafikia kiasi ambacho mtu utakuwa hufikirii tena. Al-amru a'dham, ni kitu kikubwa sana, hata hukai ukafikiria huyu aliyoko ni mwanamume, mwanamke, yuko uchi au vipi. Ni siku ambayo kila mtu anasema nafsi, nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu. Mpaka mitume wanasema nafsi, nafsi, isipokuwa Muhammadun Rasulullah Atakwenda atasjudu muda anaojua Mwenyezi Mungu. Qum, anaambiwa ya Muhammad inuka, sal tu'ta, omba upewe. Mtume atasema ummati ummati. Daima msalie Rasulullah. Utakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, akakuuliza Allah, lima asaitani? Allah anakuuliza, e mja wangu, kwa nini umeniasi? Qul, sema ana lam asik ya Rabb. Mwambie Allah, mimi e Mola wangu, mimi sikufanya maasi, sikukuasi. Qala ajaban. Al-Husain anamwambia huyo mtu, ajaban, wewe wakubali yani. Aakunu kadhaban fi dunya wa akdhibu ala Allahi fi al-akhirah. Yule mtu amwambia Al-Husain, nimekuwa muongo duniani, wa akdhibu ala Allahi fi al-akhirah, na mimi nimdanganye tena Allah akhirah. Haya ndiyo mausio ambayo Al-Husain ibn Ali radhiyallahu anhum, yeye na mzazi wake, yeye na mamake Fatima Az-Zahra, katika wanawake tukufu duniani ambao wako janna tayari ni Maryam, Khadija, Fatima na mke wa Firaun Asia. Hawa ndio wanawake watukufu. Maryam mamake Isa, Asia zaujat Firaun, Fatima mtoto wa Mtume na Khadija mke wa Mtume. Hawa ndio wanawake watukufu kabisa. Halafu wanafuata wanawake wengine, lakini hawa ndio Mtume aliyotuambia ndio wanawake watukufu. Twawaomba, twamuomba Allah na wake zetu awajalie na wao pia wawe katika ahlul janna. Twawaomba banati zetu ambao hawajaolewa, ya Rabbi waruzuku waume wema, na vijana wetu ambao hawajaoa twamuomba ya Allah waruzuku banati wema, waruzuku watoto wema. Ya Allah, kila mtoto ambaye yuko katika maasiya muongoze katika sirataka almustaqim. Ya Allah, twakuomba na sisi wazazi utuongoze katika sirata almustaqim. Tunapoamka alfajiri kwenda masjid, twende na watoto wetu. Tunapokwenda masjid katika swala zote, katika mambo mema, iwe tutaandamana na watoto wetu, iwe tutakwenda na majirani zetu. Ya Rabbi, kiwa tulikuwa na bughdha zozote na majirani na masahib na yoyote yule, twakuomba ujalie sisi tuwasameh na wao watusameh. Ya Allah, umeiumba wewe aljanna na umeumba wewe annar, twakuomba utujalie sisi katika ahlul janna. Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna. Ya Allah, Mtume ametuambia anaiomba pepo mara tatu, basi janna husema Allahumma adkhilhu aljanna. Sisi tumekuomba mara tatu na twakuomba utujalie katika watu wa ahlul janna.
وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور.